Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, wanauita Estadio di Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa kwelikweli ambao siku hii ya leo tarehe 3 unakwenda kuhodhi mchezo ambao unakwenda kusindikiza kilele cha siku ya Simba. Mara baada ya kutamatika kwa wiki ya Simba, kilele chake ni siku ya leo kwa maana ya tarehe 3. Na hapa ni nje ya dimba hili la dimba la Benjamin Mkapa. Tumeshafika hapa timu ya AYOMA Media. Lengo letu ni kukujuza kila ambacho kitaendelea siku hii ya leo hadi kwenda kufikia kutizama mechi ambayo itakwenda kuwatambulisha wachezaji wapya wa Lunyasi Simba Sports Club. Wachezaji wapya hawa wanakwenda kucheza na timu kutoka Rwanda kwa maana ya APR. Na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Shuhudia vile ambavyo wanalunyasi wamekwisha jitokeza nje ya dimba hili kwenda kushuhudia mchezo huo, lakini pia burudani ya soka ambayo itatamalaki hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni asubuhi na mapema, lakini watu tayari wamekwisha panga mstari wakitaka kuingia ndani kwenda kushuhudia burudani ya soka pamoja na burudani ya muziki ambayo itaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni kubwa kweli kweli, na ndio maana unaona wanalunyasi wamekwisha panga foleni pale kwenda kushuhudia kitu ambacho kitakwenda kutokea ndani ya dimba hili. Nami nipo hapa kukueleza na kukuonyesha hali ilivyo mapema kabisa nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Hii leo ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na wapenzi wa soka, hasa hasa wale ambao wanashabikia timu ya Simba Sports Club kwa maana ya Lunyasi. Mara baada ya kufanya usajili mkubwa katika dirisha kubwa la usajili na kuingiza maingizo mapya zaidi ya 11, hii leo nataka kwenda kushuhudia yaliyomo yamo. Je, yule Dibra Fernandes Mavambo, ule Fernandes upo ndani yake? Ni jambo la kusubiri na kuona. Yule Jean Charles Ahoua kuwa MVP wa Ivory Coast si kazi rahisi. Je, ataweza kufua dafu katika ardhi iliyoasisiwa na baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere? Ni jambo la kusubiri na kuona. Yapo mengi ya kuona kwa Lunyasi na yapo mengi umeyasikia. Mechi ambazo amecheza kirafiki kule Ismailia Misri umezisikia, lakini haujaziona. Hii leo utakwenda kuzishuhudia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Huyu APR ama APR ama APR ni mwana fainali wa kombe la CECAFA Kagame Cup, ambapo mashindano haya yalifanyika pale katika uwanja wa KMC Mwenge pamoja na uwanja wa Azam Complex Chamazi. Baada ya kufika fainali wakutana na Red Arrows, mikwaju ya penati ikaamua kikombe cha CECAFA kiende kwao Red Arrows, ambao hawa Red Arrows kesho wana shughuli pevu mbele ya wananchi Young Africans Sports Club hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Endelea kubaki nasi AYOMA Media, kuna mengi mazuri hii leo, siku nzima ya leo tutakuletea na utaweza kuyatizama na kuyaona kupitia chaneli yako ya AYOMA Media. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljawad Aziz Ali Shentembo, jukuu wa Shentembo. Nipo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kukuletea matukio yote muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu katika kuiadhimisha kilele cha wiki ya Simba, SIMBA Day. Na hii ndio hali halisi nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Wana Lunyasi wameamua kuja kuisapoti timu yao. Ile sold out ambayo ilitangaza siku 3 kabla ya mchezo imeanza kudhihirika asubuhi na mapema, kwani kabla ya mageti kufunguliwa wana Lunyasi wamekwisha jaa nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa ili kuhakikisha wanakwenda kushuhudia burudani ya soka. Mimi cha kukusihi tu, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kama AYOMA Media, ili uweze kuyafahamu na kuyaona yale matukio yote ambayo yataendelea siku hii ya leo. Wale wasanii wakubwa ambao wakiongozwa na official Ali Kiba watakuwa ndani humo na tutakuletea, utaweza kuwatizama. Nikushukuru kwa wakati wako, endelea kusalia nasi. Hii ni AYOMA Media.